Jinyonga. Bado ndugu yangu aliyekwenda kuuliza tukio lenyewe kwamba mkanionyeshe mahali alipojinyonga, hawakumpeleka. Bado wanajichanganya kwa taarifa za kamba, amejinyonga kwa tambala la deki, kwa kamba. Kikubwa alichomuonyesha mwili wa marehemu, njoo uone michubuko kwenye mashavu huku na huku, basi ndio hicho alichomuonyesha. Bila kupepesa macho, niwe mkweli, kwa sababu kama mzazi na mimi ibidi nifanye utafiti. Ni mwanajeshi mstaafu, najua namna ya kutafuta habari. Kwa ufupi tu bila kueleza undani, ingawa ninayo mengi ya undani. Taarifa tulizozipata ni kwamba kweli tukio lilikuwepo la kuhusika, lakini yeye alikuwa mdogo na shughuli zote hizi alikuwa anatumwa na wakubwa wake. Lastly, na naomba niseme kutoka moyoni, sina ushahidi, lakini niseme kutoka moyoni, inachosemekana kimemuondoa. Zilikuja tume kumhoji, bado akasema lakini mbona mimi nasumbuliwa mimi, lakini wale wahusika wakuu mbona wako nje? Ikaja tume, na nadhani hiyo mlifuatilie tume mbili tofauti, wakaja wakamhoji wengine, wengine wakaja, wengine wakamhoji, alafu wakamwambia tutakuja kesho. Hasa hawa waliomhoji waliosababisha ataje ukweli, wakakamatwa wale wengine saba. Ina maana wakati marehemu yuko mahabusu, hawa waliokamatwa saba ambao wako ndani walikuwa nje, lakini ilimuuma akaja kuitajia hii tume kwamba mbona nasumbuliwa mimi, lakini wahusika wakuu wako nje. Kwa ukweli huo huo, naomba niseme kutoka moyo, ndio mwisho wa kifo chake. Na wao wakitegemea kwamba atakuja kuhojiwa kesho, na wakijua kwamba atawataja, kumbe tume imeshakuja, imefanya nini? Imemhoji tayari na amewanika kitu. Kwa hiyo hao walikamatwa kwa kulingana na yeye alivyotaja ukweli kwamba hata kama mimi nimeshiriki, lakini mimi kwa kutumwa na wakubwa, mbona walionituma wako nje? Kwanza walipoleta hapa, wao walifika hapa na mkuu wa msafara na bunduki, wanasema tuomba tushushe mwili sisi tuweze kuondoka haraka haraka.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.